Dharau ya moyoni ni mbaya, na dharau ya moyoni ni kutokukumbuka ulikotoka. Ukikumbuka ulikotoka utakuwa na discipline ya maisha. Itakufanya mpaka utakuwa mfanyakazi bora. Itakufanya utaolewa, utaoa, utaheshimika kwenye mtaa, utaonekana mtu mwenye nidhamu. Ukisimama hivi watu wanakuambia yule dada anajitambua. Kwani anajitambua? Anajua alikotoka, alipo na anakoelekea kwa wapi. Washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa. Ndio, hii ndio sikukuu. Hata wakati tutakapoanza mnada hapa, wenye dharau ya moyoni utaona na kipochi chao. Sasa hivi si ana nyumba ya kwenda, ataacha kwenda. Enzi hizo akiwa kwenye nyumba ya kupanga, enzi hizo alipokuwa ameshukia kwa mjomba wake, kwa shangazi yake, sukari ikiisha kwenye chai imepungua, usubutu kuongeza, utaongeza kwenu hapo? Umekaa kimya. Enzi hizo akiwa hana kitu cha maana, ataenda. Enzi hizo ana mtihani unamsubiri chuo kikuu, anatamani ibada isiishe kwa sababu ana supplementary na anamhitaji Mungu amuonekanie, anahitaji degree, atakaa kanisani mwanzo mpaka siku hizi ana kidigrii chake. What? Ulipokuwa hospitalini unasubiri daktari aje kukufanyia upasuaji, hujui ukiingia kama unatoka. Ulipokuwa unaenda kujifungua, hujui kama unarudi kufa au unarudia mochwari. Ulikuwa ukisikia mhubiri anasema kwenye radio, unatamani asimalize kuomba, kuombea, kuombea, kushike na nywele zote moja moja akiwa anaiombea. Leo unaangalia saa, wewe upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Upone, piga makofi kama mpao. Haleluya. Akina Mikali, naomba ujitafakari sana. Kama ulishawaona watu wako crazy kanisani, au ukakutana na crazy pastor, mchungaji chizi kama Kimaro, tumefyatuka, tumevurugwa. Haujanipigia kura kuwa mchungaji, sijakuomba kura, sina kura yako, huwezi kunitoa. Yeye Yehova ameniweka, mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa nini? Tunakumbuka tulikotoka. Mtu anayekumbuka alikotoka anajua kusema shikamoo, anajua ni yupi wa kumwambia shikamoo, anajua saa za kuamka, anajua saa ya kwenda kazini, anajua mambo gani afanye, anajua ajibu nini kwa wakati gani, jambo gani aseme. Lakini ukishaona mshobokaji hajui alikotoka na amesahau alikotoka. Na niko hapa kukukumbusha kwa gharama ya Roho Mtakatifu, kwa namna yoyote lazima uelewe kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uelewe. Piga makofi yanayoeleweka hapo ya shangwe. Haleluya!